Shida itoke wapi? Eti kwa sababu sio wa dini yako. Ha? Si umeitwa na Mungu ese? Yaani utaona shida kwangu. Mimi nakwambia uwe ni wa dini gani hata unakataliwa, wewe ni wa Mungu, si umeitwa na Mungu? Si na mimi nimeitwa na Mungu. Shida tu kwa sababu kama wote ningekuwa wewe, wote wangekuwa ni dini yako, mimi ningepata kuwa askofu. Na huko kuna maaskofu waliobobea na Mungu amewaweka. Sijui kama unaelewana. Kwa hiyo ukiona tofauti ya dini furahi, maana mwingine anapata kuwa askofu kwa sababu mimi usingekuwa askofu. Sasa mahali nalo cha kanisa, kuna kanisa la jirani liko hapa la dini nyingine. Sasa tungekuwa dini yote ungejenga hapo. Na watu bado hatujawamaliza. Shida kama umefundishwa misingi ya dini kwanza itakuharibu. Fundishwa misingi ya Mungu kwanza, dini ilete baadaye. Itakusaidia mpaka kizazi chako. Mimi nakwambia kweli. Ndio maana tangu kongamano hujajua mimi ni wa dini gani. Maana maaskofu wangu wako hapa, wengine wako, makamu wangu askofu yuko hapa tangu siku ya kwanza. Lakini hujaona tumekaa naye naongea dini yangu hivi. Sikiliza bwana, hii ni agizo la kongamano la watumishi wote. Nataka niwaambie kitu cha kwanza, ukianza kuitwa na Mungu, kama umefundishwa misingi ya dini yako, dini yangu, sikiliza, usipoangalia Roho Mtakatifu asipoingilia, utawekewa road block kushirikiana na wengine. Kaambia kweli. Na hii imeathiri mwili wa Kristo sana. Tumepewa kuheshimiana tu. Nakwambia kweli. Ndio maana hata watoto wetu tunawajenga kwenye matabaka magumu. Mimi naomba usiku na mchana mpaka mauti yangu Mungu atakaponilaza, hata kama miaka 100 ijayo, nilijenga kanisa la Kristo bila tabaka. Sikiliza, hata watoto wangu niliowazaa juzi nilikuwa nawakamata na wapeleka shule vidogo, lakini leo wengine wameolewa, wengine sasa wanafanya kazi, naona wengine wataondoka. Unajua wanakuwa. Kama umejenga msingi mbaya, sikiliza, utarithisha hiyo kitu. Ni kitu kibaya sana. Dunia hii ndugu yangu, sasa hivi ndio tunafahamika, tuna nini? Miaka 20 ijayo wengine wanachukua nafasi. Hata kama tupo, lakini maungo yetu yanaanza kukataa. Tunapisha wengine. Halafu kuta Mungu amekupa nafasi, halafu umejenga kitu kingine. Sikiliza, leo mimi nahubiri kwenye TV, nahubiri kwenye radio. Sikiliza, watu wangapi wananifuatilia? Alafu ingekuwa natangaza dini yangu, nani angefungulia kipindi? Ndio maana hicho kipindi hakiandikwi Grace Evangelical Church, kinaandikwa Vuka Yordan. Ukifuatilia ndio unajua ni dini gani. Lengo hapo sio dini, lengo ni Mungu anasema nini na roho za watu. Basi. Na mimi nataka nikwambie, jaribisha hii kanisani kwako. Dini yako iheshimu. Kuna saa ya dini inayoongelewa, misingi ile iliyoongolewa. Usitangaze kanisani kunyonyesha watu. Nyonyesha watu neno la Mungu. Mwachilie Roho Mtakatifu ajifunue ndani yako. Nakwambia kweli. Alafu utaona hawa watu hata wa nje watakuja. Tunasema sisi tunaenda kwenye hii dini. Hii dini ni nzuri, imani na Mungu. Utaona wenyewe wanatangaza, sio wewe. Lakini wewe tanguliza bango la dini kama mtafika na Yesu. Ndio maana Yesu akakaa miaka 3.5 hakutangaza dini yake, yeye anatangaza wokovu. Lakini kwa Masadukayo walikuwepo, Farisayo walikuja, haya anaingia kwenye masinagogi, lakini wanafikiri labda leo ameingia kwenye hii sinagogi atakuwa wakwetu. Yeye anatangaza ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Si uwe na ufahamu huo. Na kama umevurugwa ufahamu wa rohoni, haya yatakuwa ukakasi kwako. Anasema Sumbe wajuzi ametokea wapi? Ametokea wapi? Ni Mungu kweli anakusanya watu au nyewe mnamuonaje? Koroma hapo. Lakini uzuri sio wewe.